Naanza na harusi ya Bwana Juma Mkambala Jux huko Lagos, Nigeria. Bro, jana kulikuwa na harusi wedding ya Jux ambayo imefanyika Nigeria kwa sababu ya Tanzania anakuja kuifanya huku. Alifunga ndoa Tanzania, kule wameenda wamebless, kakabidhiwa kwa kimila Kinigeria na nini, so itarudi tena Tanzania. Sherehe kubwa pia itafanyika tena Tanzania. Kwanza tumpongeze sana Juma Jux, amejua kutuheshimisha Watanzania. Juma Jux amejua kuiheshimisha Tanzania. Tukio alilolifanya Jux Nigeria ni zaidi ya collabo ya Wizkid, zaidi ya collabo ya Burna Boy, zaidi ya collabo ya Davido, kwa sababu tuna wasanii wamefanya collabo na hawa wasanii hawajawahi kupata airtime kama alivyofanya Juma Jux katika siku moja tu au katika tukio moja tu. Diamond kafanya kazi na Davido, si ndio? Dayna Nyange kafanya kazi na Davido, Joh Makini kafanya kazi na Davido, si ndio? Aya, Harmonize kafanya kazi na Burna Boy, Diamond kafanya kazi na Burna Boy katika ngoma moja, kafanya kazi na Pato Ranki, kafanya kazi sijui na nani ya Mielade Tiwa Savage. Hatujawahi kupata airtime Nigeria kama ilivyofanya katika tukio moja la Juma Jux. Treatment ya VVIP kwa wasanii wa Tanzania. Jux kawachukua watu kutoka Tanzania kawapeleka Nigeria kwa mara ya kwanza kutoka East Africa. Hii ni zaidi ya show ya VVIP. Hakuna msanii kutoka East Africa ameshawahi kufanya tukio kama hilo akawapa treatment ya VVIP wageni wake kama Jux. Maana yake ni kwamba hiyo ni zaidi ya show. Yaani hizi show tunasemaga hakuna msanii wa Tanzania ana uwezo wa kufanya show Nigeria. Ile ni zaidi ya show. Nigeria si tu Tanzania. Hakuna msanii wa Afrika hapa anaenda kufanya show Nigeria akajaza. Mara ya mwisho tukio kubwa la show ya Nigeria kutoka msanii kutoka nje ya Nigeria alikuwa ni Awilo Longomba mwaka 2000, alijaza uwanja siku mbili mfululizo. So baada ya Awilo hakuna msanii mwingine ameweza kujaza kama Jux. Mimi nasema hicho kwa maoni yangu mimi. Siwezi kusema Afrika nzima, lakini mimi nataka nitumie East and Central Africa, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hakuna msanii ameshawahi kufanya PR kama hivi. Juma Jux kajitangaza, Juma Jux kazungumziwa, Juma Jux kapostiwa, Juma Jux kafanyiwa vipindi Nigeria. Haijawahi kutokea katika ardhi ya Nigeria mtu kutoka nje ya mipaka ya Nigeria kupata airtime. Wa Nigeria ni selfish. Selfish sio kwa ubaya, selfish kwamba wanapenda vitu vyao. Aya, hebu niambie huyo msanii ni yupi? Yaani huyo msanii ni nani anaweza kuandaa event akaja mtu kama Peter Okoye, akaja Korede Bello yule, akaja Mea babake mdogo Davido yule, wakaja mastaa wengine wa Nigeria kwenye event yako kuhudhuria. Niambie ni msanii gani ashawahi kufanya na ana uwezo kufanya? Wa Nigeria wanakuambia lile ndio tukio kubwa toka mwaka huu uingie Nigeria. Yaani wanakuambia baada ya harusi ya Davido, hili ndio tukio kubwa Nigeria. Na hili tukio linachowashangaza wao limefanywa na mtu kutoka nje Nigeria. Yaani kwanza Watanzania wameenda sio kinyonge, wameenda wamejiamini. Yaani Watanzania wameenda kuonyesha bato na Wanigeria. Hadi Wanigeria wenyewe wameshangaa. Hawa ni watu wa namna gani, wana confidence ya hali ya juu kuja kufanya tukio kwetu. Harusi ya Jux ndio tukio ambalo limefuatiliwa zaidi Nigeria. Ni more than a show. Yaani ni zaidi ya show ya kimuziki, kwa sababu hata show za kimuziki hakuna show ambayo ime take attention kama hii harusi. Last time show ambayo ili take attention ilikuwa ni show ya Cardi B, alienda Lagos. Show ya Cardi B ndio ili take attention last time kwa mtu ambaye anatoka nje ya Nigeria. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, nani anaweza kuandaa show hii? Wanakwambia kabla ya show ya Jux, hii tukio la Jux na Priscilla, tukio kubwa lilishawahi kufanyika Nigeria, ilikuwa ni 2014 June, Davido anafunga ndoa na Chioma. June ndio tukio ambalo lilitake attention Nigeria nzima. Nigeria nzima ikawa wanafuatilia, sio tu Nigeria nzima, Afrika nzima ikawa inafuatilia tukio la harusi ya Davido. Davido Obio. Ninachozungumzia ni attention kubwa Nigeria. Ndio tukio linalofuata la Priscilla na Juma Jux. Juma Jux alichokifanya Nigeria hajawahi kutokea star yoyote kwa hii miaka kadhaa hii, miaka mitatu mingapi, minne mitano, amewahi kukifanya nje ya Nigeria zaidi ya karibia 2019. Nimekwambia mwaka 2000 Awilo Longomba alijaza Lagos Stadium ya Lagos siku mbili, ndio tukio kubwa ambalo mpaka leo linazungumziwa Nigeria. Wenyewe hata msanii wao hajawahi kufanya. Awilo Longomba mwaka 2000 alijaza uwanja. Siku ya kwanza watu wakajaa, wakazuiliwa. Akaambiwa fanya show tena kesho. Akafanya tena kesho tena show Awilo Longomba, uwanja ukajaa mwaka 2000. Ndio tukio ambalo lilizungumziwa mpaka leo lina trend. Nigeria kukupa airtime hivi, who are you? Wewe ni nani? Wana Davido, star mkubwa duniani. Wana Wizkid, star mkubwa duniani. Wana Burna Boy, star mkubwa duniani. Wana Rema, Asake, Ayra Starr, Tems, Ruger na makarokocho mengi. Wewe ni nani upewe airtime Nigeria hivi? Bro, not easy. Tusichukulie poa my brothers. From now, hakuna mtu maarufu kutoka East and huku East Africa kama Juma Jux Nigeria. Thamani yake sasa hivi ni kubwa mno. Kama tunaangaliaga show za VIP, hii ni more than show. Katika show za kawaida, wale watu uliowaona kwa Juma Jux huwezi kuwakusanya, huwezi. Hata nani, hata waseme anaenda kufanya show pale Jay-Z, hawezi. Treatment ya VVIP ambayo imefanyika pale, hakuna star anaweza akafanya, kwa sababu ile ilikuwa ni VVIP treatment. Watu wenye majina makubwa, hadhi kubwa, wenye nafasi kubwa serikalini kama ile iliyofanyika jana. Kwenye show ya muziki huwezi kuwakusanya, huwezi. Hata ende Chris Brown hawezi kuwakusanya, lakini Juma Jux ameweza kuwakutanisha wa Nigeria, ameweza kuwafanya wa Nigeria wapate siku ya kuzungumzia, amewafanya wa Nigeria wapate topic, wapate content. Ukienda TikTok, ukipita Snapchat, ukipita Instagram, ukipita Twitter, X, ukipita popote, tukio lilikuwa ni moja tu jana. Jana tukio lilikuwa ni moja tu Afrika. Jana tukio lilikuwa ni hili moja barani Afrika. Juma Jux ndo amekuwa msanii wa kwanza, amekaa kwenye historia ya Tanzania. Ndio msanii wa kwanza kufungua milango ya Tanzania na Nigeria. Juma Jux. Juma Jux ndio msanii wa kwanza kuwafanya wa Nigeria watufuatilie. Wa Nigeria sasa wanatumia nyimbo za Watanzania kama background, kama playback wanapoposti vitu. Amewafanya mastaa wa Nigeria waheshimike, wanawake. So tukija kwenye upande wa sanaa, wa kimuziki, kazi kwenu ndugu zangu. Kama kuna mtu alikuwa anasema Diamond hatushiki mkono tupeleke Nigeria, Juma Jux kafungua milango kwa kila Mtanzania. Kazi kwenu. Nigeria sasa akisikia huyu ni Mtanzania, anamfanyia hivi. Nigeria akisikia huyu mtu anatoka Tanzania, anampa heshima, anampapatikia, anamshobokea. Sasa wasanii wa Tanzania, kazi kwenu, kwa sababu hata wa Nigeria wameona oh, Tanzania ni real market, kimuziki ni soko husika. Wasanii wa Kitanzania, milango imefunguliwa. Hii ni soko sasa hivi la Kitanzania. Nigeria ni soko la Kitanzania. Nigeria sasa wamesema wanajifunza Kiswahili ili Watanzania wanapozungumza wawasikie wanaongea nini. Nigeria wameapa wanajifunza Kiswahili. Kama wa Nigeria wanataka kujifunza Kiswahili, maana yake muziki wetu ambao tunaimba Kiswahili tayari soko liko Nigeria. Lile ni soko, bidhaa ya muziki inauzika Nigeria sasa hivi bila shida. Zamani ilikuwa ni ngumu kusikilizwa, huwezi kusikilizwa, watu wana mastaa wakubwa duniani. Nigeria wana mastaa, nani akusikilize wewe? Lakini sasa hivi ni rahisi kusikilizwa Nigeria, kwa sababu Nigeria wameona kwanza Kuna ladha ya muziki nzuri kutoka Tanzania. Kuna wasanii kutoka Tanzania wanaanza kuwafuatilia Watanzania. Hili ni soko wazee. Kama milango ilikuwa imefungwa Nigeria, imefunguliwa. 2025 mpaka mwezi wa 4. Ukiniuliza msanii gani kafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania, wa kwanza nitamtaja Juma Jux. Unajua hata unaposhindania tuzo hawaangalii ngoma tu, wanaangalia events ulizozifanya, matukio uliyoyafanya, matukio uliyohudhuria. Juma Jux kaandaa event kubwa sana. Juma Jux kajiuza kwenye event yake kubwa. Juma Jux katengeneza PR kubwa. Juma Jux kauza jina lake. Kama kuna mtu alikuwa anasema Juma Jux anapoteza pesa Nigeria, faida yake ameiona. Kwa msanii this is a business. Kwa msanii hiyo ndio faida. Sasa kwa wasanii hii ndio faida ya kuwa na mahusiano na star mwenzio. Juma Jux kafanya biashara. Hiyo ni business. Muziki wa Jux sasa hivi unasikilizwa Nigeria kuliko muziki wa msanii yoyote kutoka East Africa. Halafu ogopa sana muziki wako ukikubalika na wanawake. Wewe umewini bro. Muziki wa Jux unasikilizwa Nigeria kuliko muziki wa msanii yoyote kutoka East Africa. So hii ni alarm kwa wasanii wetu wa Tanzania. Milango imefunguka wazee wangu. Lile ni soko gumu kinoma. Nigeria ni soko gumu sana. Hawawezi kukupa airtime, na hiyo wameitengeneza kwenye misingi yao kama sheria zao kulinda muziki wao. Nigeria wameweka ile misingi kulinda biashara, bidhaa yao, kulinda muziki wao. Huwezi kupewa airtime kama sio Mnigeria. Airtime kubwa kama sio Mnigeria, kwa sababu tutaacha tamaduni zetu, tutaacha kulinda muziki wetu. So hiyo ni misingi ambayo wameiweka wao kutangaza muziki wao. Big shout out sana my brother Jux. Mimi nimesema nikiongea nitaongea mpaka kesho. Taongea mpaka kesho. Juma Jux ndio msanii sasa hivi ambaye amewini market ya kimataifa kwa mwaka huu. Yaani Juma Jux ndio mshindi. Yaani ukiambiwa nitaje msanii bora 2025 mpaka sasa hivi ni Juma.